Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu la jinsi ya kumfanania Kristo, na leo kikiwa ni kipindi cha 8 au mfululizo wa 8 katika vipindi ambavyo tumekuwa navyo tukijifunza somo hili zuri la jinsi ya kumfanania Kristo. Na kwa mahali tulipofika ambapo tulianzia wiki iliyopita, tupo kwenye kipengele cha mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Na ukumbuke ya kwamba swala la kumfanania Kristo ni mchakato. Na kutokana na mchakato huo ukiwa endelevu na ukiufanya kwa kumaanisha kwa mwendelezo, na hatimaye utakutengeneza kwa Mkristo uliyeiva na kumfanania huyo Kristo kweli. Sasa kuna mambo ya kufanya kwa mtu ambaye ameamua kumfanania Kristo. Kuna mambo ambayo anatakiwa kufanya. Na katika mambo ya kufanya, jambo la kwanza tulizungumza wiki iliyopita ambalo ni kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha. Kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha. Na tulizungumza kwa upana na kwa urefu wake katika kipengele hicho. Kwa leo tutaendelea na kipengele cha pili. Leo tutaendelea na kipengele cha pili katika mambo ya kufanya ili kumfanania huyu Kristo. Na jambo hili la pili, mtu ambaye unataka kumfanania Kristo au umeamua kumfanania Kristo, unatakiwa kukubali kukaa na kufundishwa. Kukubali kukaa na kufundishwa. Kukubali kukaa na kufundishwa. Kukubali kukaa na kufundishwa. Ikiwa ni hatua ya pili baada ya kufanya maamuzi ya kuokoka kwa kumaanisha kutoka ndani yako. Hatua ya pili unatakiwa kuifanya ni kukaa na kufundishwa. Lakini huku kukaa na kufundishwa, kwanza uwe umekubali wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nina imani kama sio wote, basi asilimia kubwa tulioko hapa ndani tunajua kusoma na kuandika, si ndio? Kuna ambao hajui kusoma na kuandika? Inawezekana yupo au hayupo, lakini kwa sehemu kubwa au wote tunajua kusoma na kuandika. Lakini huku kusoma na kuandika, haukuzaliwa unajua kusoma na kuandika. Kuna mambo ambayo yako automatic kwa jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu, ambayo hayahitaji mtu kufundishwa. Kwa mfano, kwa habari ya mtoto anapozaliwa, kuna ambao wanamfundisha jinsi ya kunyonya? Hamna. Akishawekwa tu kwenye titi tayari unaona anaanza kunyonya. Sasa kuna mambo ambayo Mungu ameyatengeneza ndani ya mtu yakiwa automatic. Lakini kuna mambo ambayo yanamhitaji mtu mwenyewe kuwajibika kujifunza juu ya jambo fulani. Ni kama vile ambavyo unaweza ukaona Wachina. Wachina unajua wanapoandika maandishi yao. Ushakuona maandishi ya Kichina? Au kuwasikia wakizungumza Kichina. Wewe unaona manjongoli njongoli. Si ndio? Unaona yale mambo ambayo hayaeleweki. Lakini na wewe ukienda huko ukikaa miaka 5 miaka 6, na wewe utaweza kukiongea hicho Kichina vizuri kabisa. Inawezekana hata huo muda usifike, si ndio? Lakini yote hiyo ni kutokana na kujifunza hicho Kichina ambacho kabla ya hapo uliona ni vitu ambavyo havieleweki. Ni maneno ambayo hayaeleweki. Lakini utakapokaa na kujifunza, wewe mwenyewe utaweza kuyazungumza na kuandika bayana kabisa.
Ndivyo ilivyo hata katika masuala ya kumfanania Kristo. Kuna mambo ambayo unatakiwa wewe mwenyewe uhusike katika kufanania au kuwa hivyo ambavyo Kristo anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na ndio maana ndani ya makanisa au nikizungumzia mahali hapa hapa, tuna vipindi vingi ambavyo vinatusaidia kuweza kujifunza, kwa sababu hakuna ambaye ameshatosheleza vya kutosha. Kila siku kuna kitu cha kuongeza, kila siku kuna kitu cha kuongeza, kuna hatua ya kusogea. Lakini ili uweze kusogea na uweze kuongeza, lazima ukubali kukaa na kujifunza. Na hata sisi tunaosimama na kufundisha wewe, ili kusudi kufundishe, lazima tujifunze ili tujue kitu gani kimekaa vipi na kwa namna gani, na ndicho tukilete kwako. Kwa hiyo kabla ya kufundisha tumejifunza kwanza. Sasa hali kadhalika na wewe ambaye unataka kumfanania Kristo, lazima ukubali kukaa na kufundishwa. Kukubali kukaa na kufundishwa. Sasa inategemeana na kiu yako, unataka umfananie Kristo kwa kiwango gani? Unataka umsogelee Kristo kwa namna gani? Kwa hiyo hata ile bidii na namna ya kuwa na utii na utayari wa kukaa na kufundishwa, ndivyo hivyo utakuwa ndani yako. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ndani hapa katika vipindi ambavyo vinavyoendelea, kwa ratiba ambazo tulizo nazo za katikati ya wiki au Jumapili kama hii Sunday school na kuendelea, lakini na nje ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Waebrania 5:12. Waebrania 5:12. Kuna kitu hapo ambacho tunajifunza na kukiona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna mahali pa kuanzia ili kusudi kukua na kufikia cha kimo cha kumfanania Kristo.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 12.
Ndiyo.
Kwa maana isipokuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. B. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, sawa?
Amen.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu.
Walimu.
Sasa na anapozungumza kwa habari ya kwamba imekupasa au ikupasapo au iwapasapo kuwa walimu, na usisubirie tu kufikiria ya kwamba kuwa mwalimu wa kusimama na kufundisha wengine, kwa sababu kila mmoja ana jukumu la kumshuhudia mtu kwa habari ya Injili, kwa habari ya Kristo, si ndio? Sasa ili kusudi uweze kumshuhudia na kumweleza kwa habari ya Kristo, wewe tayari hapo umefanyika kuwa mwalimu. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa hiyo kusudi uweze kuwa mwalimu mzuri wa jinsi ya kumshuhudia hizi habari za Kristo mtu, kwa hiyo moja kwa moja hili andiko linakuhusu. Haya, hapo anaendelea kusema, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si nini, wala si chakula kigumu.
Chakula.
Kwa nini tunasema maziwa? Maziwa haya ndiyo mafundisho yale ambayo ni ya kuanzia. Ni kama vile ambavyo mtu ameokoka leo, halafu umwambie sasa, kwa kuwa ndugu umeokoka, hebu nenda ukaanza kusoma kitabu cha Ufunuo. Hiyo imekaa vizuri eh?
Hapana.
Yaani ataweza kuona maswali ajabu ajabu tena ya kutisha na utamuogopesha. Lakini ukimwambia nenda ukaanza kusoma Mathayo, ataanza kutiririka vizuri. Kasome Marko, kasome Yohana, kasome Luka. Hapo ndio pazuri pa kuanzia.
Ili kusudi atakapokuja kufika kwenye Danieli kule, kwenye Ufunuo kule na Ezekieli, akaona vile vitu tayari kuna mahali ameshaanzia. Kwa hali kadhalika, ili kusudi huyu mtu aweze kuyapata haya mafundisho ya awali, aweze kupata yale maziwa ambayo ni ya kuanzia, kwanza akubali kufanya nini? Akubali kukaa na kufundishwa. Akubali kukaa na kufundishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kukaa na kufundishwa, na mambo mengine yatafuatia, lakini hatua ya kukaa na kufundishwa ni kitu ambacho cha msingi sana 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 sana, ambayo yatamsaidia huyu mtu aweze kukua. Sasa katika kukubali kukaa na kufundishwa, kuna vitu kadhaa au mambo kadhaa ambayo unaweza ukayafanya. Sasa hapa nakufundisha kama mtu ambaye unatakiwa kukua na kufanyia Kristo, lakini pia nakuelekeza kwa namna ya wewe kufanyika mwalimu wa kumfundisha mtu mwingine ili kusudi amfananie Kristo. Sasa ili kusudi kutengeneza watu ambao wana sura ya kumfanania Kristo katika kukaa na kufundishika, unaweza ukafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Roman 1. Au nikisema Roman inakuchanganya. Inaeleweka? Haya. Jambo la kwanza, kuwa na darasa kutokana na kiwango cha unayemfundisha. Kuwa na nini? Sasa anaweza kuwa ni mtu mmoja au anaweza kuwa ni watu wengi. Kutokana na uelewa wa huyo mtu husika, kwa hiyo unaweza ukamfundisha vitu ambavyo vikawa na msaada kwake vya kumtoa mahali alipo kwa wakati huo na kumsogeza katika hatua ambayo ni bora zaidi. Sasa kwa mfano, tukileta darasa hapa la kujifunza kuhesabu 1 mpaka 10, alafu tunawakalisha nyinyi hapa, tunaanza kufundishana, sema 1, 1, sema 2, 2, 3, 3. Imekaaje hiyo? Haikai vizuri, si ndio? Haya, tunasema A mpaka U. Sema A, A, ina mkia mfupi, ina mkia mfupi. Sema A, A, ina mkia mrefu, ina mkia mrefu. Jamani, si darasa? Okay, pia inakuwa darasa, lakini kwa kiwango chenu kwanza linaboa. Uongo kweli? Ni darasa kweli, lakini kwa kiwango cha nyinyi ambao tayari kule mmeshapita na mmeyajua vizuri na mmeshayaimba na mmeyatumia, hakuna haja ya kurudishana kwenye A, E, I, O, U. Lakini ukiwachukua wale wakina Martha, wakina Blesse, ukakaa nao na ukafundisha A, sema A, A, sema E, E, tena wanaitikia vizuri kabisa. Kwa nini? Ni kiwango chao cha kujifunza hivyo vitu. Kwa hiyo hali kadhalika, hata katika masuala ya kiroho, unatakiwa kutenga watu na kuwa na madarasa kutokana na kiwango chao cha ufahamu katika masuala ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio maana mimi wasishangai sana wala kumlazimisha mtu kujifunza kitu ambacho anachofundisha, kwa sababu inawezekana yeye hiyo level ameshapita, si ndio? Inawezekana kwake hiyo ni A, E, I. Kwa hiyo anasubiria yakipatikana masomo ya kiwango chake, na yeye atakaa darasani kujifunza. Au Unafundisha ni ya kiwango cha juu sana, kiasi kwamba yeye ni kama unamchanganya tu, yaani akitaka kusikiliza ni kama vile unamvuruga. Kwa hiyo anasubiria tu ukifundisha A, E, I, atakuja akae na ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote hayo lazima kutenga watu kutokana na aina au kiwango cha uelewa wao katika masuala ya kiroho, na ndio maana tuna madarasa mengi. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza akajipima na kuona kwamba hapa kwenye darasa hili ninaweza nikakaa na nikapata kitu. Na kama mtu ukiona madarasa yote ni kama yanakuzidi au yanakuperea, basi unaweza kumtafuta mchungaji wewe na yeye mkatengeneza darasa la kiwango chako, au kama ni la juu sana au ni la chini sana, lakini lile ambalo unaona hili mimi linanifaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hilo ni jambo la pili katika kukubali kukaa na kufundishwa, na unaweza ukalifanyia kazi. Kwa hiyo wewe kama mwalimu unaweza ukafanya hivyo, lakini pia wewe kama mwanafunzi unaweza ukafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi kwa mafundisho ambayo tunayafundisha kwa ujumla, tunalenga kundi ambalo tunajua kiwango chao cha ufahamu kiko mahali fulani. Kwa hiyo kitakachofika kitakuwa ni kitu ambacho ni sahihi, na hata kama kitakuwa sio level moja sana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa na msaada kwa hao watu. Jambo la pili katika kukubali kukaa na kufundishwa ni kuwa na vipindi vya masomo ya Biblia ndani ya kanisa. Nimekwambia nakufundisha hapa wewe kama mwalimu, lakini pia wewe kama mwanafunzi. Sawa? Wewe kama mwalimu, kwa maana unaweza au kesho na kesho kutwa utakuja kuwafundisha watu wengine, au utakuja kuwa mchungaji mahali au mwalimu wa masuala ya Biblia, na haya yanaweza kukusaidia. Kwa hiyo jambo la pili, unatakiwa kuwa na vipindi vya masomo ya Biblia ndani ya kanisa. Kuwa na vipindi vya Biblia ndani ya kanisa. Na hivi vipindi vinavyozungumza hapa ni vile vya kuwaruhusu watu kuweza kuuliza maswali na kujibiwa kwa uhuru. Kuwa na vipindi ndani ya kanisa, kuwa na vipindi vya masomo ya Biblia ndani ya kanisa, na hivi vipindi vinavyozungumza vyenye kuruhusu au kutoa nafasi ya kuuliza maswali, ili kusudi mahali ambapo mtu hajaelewa apate ufafanuzi zaidi, mahali ambapo mtu anaona hapajakaa sawa apate maelezo na maelekezo, ili kusudi aweze kupata uelewa wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu katika kukaa na kufundishwa ambalo unaweza kulifanya au unatakiwa kulifanya ni kujiunga na vyuo vya Biblia. Kujiunga na mafundisho au na masomo au na madarasa katika vyuo vya Biblia. Kuna masomo ya Biblia ambayo yanafundishwa ndani ya makanisa, lakini kuna masomo ya Biblia ambayo huwezi ukayafundisha kanisani, labda kama uwe na darasa fulani ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa jambo la tatu ni kujiunga Kujiunga na vyuo vya Biblia. Na naposema kujiunga na masomo ya vyuo vya Biblia, sio kwamba basi wewe umekuwa mchungaji. Sawa? Unaweza ukasoma masomo ya vyuo vya Biblia kwa ajili ya kupanua uelewa wako, kwa sababu uko kwenye imani hii ya Kristo ambayo imebeba mustakabali wa maisha yako. Kwa hiyo ukipata maarifa ya kutosha juu ya hii imani, utajua jinsi ya kuenenda kwa namna iliyo njema zaidi. Inawezekana mahali ulipo haupati vitu ambavyo vinakutosheleza sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye vyuo vya Biblia kwa ajili ya kupata maarifa ya kutosheleza kwa ajili ya kukufanya wewe uweze kusimama na kutembea vizuri na huyo Mungu wako. Kama ambavyo unaweza ukaenda kujifunza masuala ya ujasiriamali kwa lengo la kupata nini? Kupata pesa, si ndio? Lakini pia unaweza ukaenda ukapata kozi, na hata kama sio kozi ya muda mrefu, basi hata zile kozi fupi fupi. Kwa mfano ujasiriamali huwa kuna kozi fupi fupi, si ndio? Unajifunza masuala ya sabuni, sijui kutengeneza vikoi, si biskuti na vitu vingine vingi, kwa lengo la kujipatia kipato. Sasa hali kadhalika unaweza ukafanya hivyo katika vyuo vya Biblia kupata kozi hata kama ni fupi, kwa muda fulani ambayo itakupanua uelewa kwa habari ya imani uliosimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne unalotakiwa kufanya au unaweza kulifanya ili likusogeze katika kumfanyia Kristo kwa namna ya kufundishwa ni kuhudhuria mikutano ya Injili na semina mbalimbali. Kuhudhuria mikutano na semina mbalimbali. Kuhudhuria mikutano na semina mbalimbali. Hicho ni kipengele cha ngapi? Kipengele cha nne. Kipengele cha nne, kuhudhuria mikutano na semina. Kuhudhuria mikutano na semina ambazo zinafundisha au zinahusu masuala ya imani hii uliyosimamia. Na kutokea hapo kuna kitu cha ziada utapata. Tunaelewana jamani? Kuna kitu cha ziada utapata kutokea hapo. Na chukulia mfano, nani hapa anajikubali kupika, anajua kupika? Hayo mwanaume au mwanamke? Baba Jiki anajikubali. Safi. Okay. Kwa hiyo kwenye masuala ya mapishi kuna namna unaweza kuwa unajikubali kwamba mimi najua kupika. Si ndio?
Amina.
Mimi kwenye kupika niko vizuri. Na naweza nikampikia hata Mama Samia na kala akaridhika.
Amina.
Kwamba kweli chakula kimepikwa na mpishi.
Amen.
Tuko sawa?
Amina.
Lakini unaweza ukatoka ukaenda mahali pengine na ukakuta chakula bwana mitsontojo kweli. Mpaka unajiuliza, mimi nilikuwa nasema najua kupika, lakini kumbe kuna wanaojua. Unanielewa vizuri? Kwamba mimi najikubali ninajua kupika, lakini kumbe kuna wanaojua. Na ukipata nafasi unaweza ukamtafuta huyo aliyepika chakula angalau akuelekeze amefanya fanyaje. Kama ni pilau, unapika pilau na unalikubali, lakini pilau ambalo umelikuta hapo ni la tofauti sana, na hujui kuna vionjo gani ambavyo ameweka huko. Haleluya.
Sasa inakuwa hivyo hivyo na hata katika masuala ya kiroho. Kama mtu unataka kukua na kusogea zaidi, moja ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia na kusogeza ni kuhudhuria mikutano na semina mbali mbali. Tunaelewana vizuri? Kuhudhuria mikutano na semina mbali mbali, na hasa za watumishi ambao unajua kweli hawa wamesimamia imani iliyonyooka. Sawa? Ambao kweli unajua wamesimamia hii imani kwa namna iliyonyooka. Usiende kwenye mafuta kule na penyewe na masemina yao ya kuvuka na chako sijui nini na nini na makorokoro kama yote. Sasa sipazungumzii huko, nazungumzia watumishi ambao unajua kweli hawa wamesimama katika kweli ya Mungu, na unapoenda huko utapata uzoefu wa tofauti, utapata kitu cha tofauti, utaongeza kwenye kile ambacho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo pia litakusaidia kuweza kusogeza mahali fulani ambapo patakufanya kuwa bora zaidi ya vile ambavyo ulivyo kwa sasa. Jambo la tano ambalo unaweza kulifanya na likakusogeza mahali pazuri katika kumfanania Kristo, wewe kama mwanafunzi, lakini pia kama mwalimu. Jambo lingine ni kuwa na walimu au watumishi wa Mungu ambao unafuatilia mafundisho yao kwenye vyanzo vyao. Nifute pote. Kuwa na watumishi ambao unafuatilia mafundisho yao kwenye vyanzo. Kuwa na watumishi ambao unafuatilia mafundisho yao kwenye vyanzo vyao. Sasa vyanzo vya watumishi inategemeana na mtu husika anatumia vyanzo gani. Inaweza kuwa ni vipindi vya kwenye redio, inaweza kuwa ni kwenye YouTube channel, inaweza kuwa Facebook, Twitter, TikTok, Instagram na kwingineko kote ambapo mafundisho ya huyo mtumishi yanawekwa, na wewe unaweza kuwa unaingia huko mara kwa mara na kujifunza kutokana na kile ambacho anachofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa hapa watumishi wa Mungu walio sahihi wako wengi sana. Tunaelewana vizuri? Watumishi wa Mungu wanafundisha kweli ya Mungu wako wengi. Lakini hao walio wengi sio wote wanakuhusu wewe. Tunaelewana vizuri? Sio wote wanakuhusu. Wanaokuhusu wewe ni wale wa namna ya wewe. Umenielewa?
Amina.
Wanaokuhusu wewe ni wa namna.
Ya mimi.
Nani amenielewa vizuri hapo? Haya, hebu tuambie ina maana gani hapo ninaposema hivyo? Hapo nyuma kule nyuma rehema. Sema hivyo hivyo, hebu sema hivyo hivyo, sema hivyo hivyo. Karibu. Haya, Rehema tuambie.
Kwa mfano, mimi nataka kuwa mhubiri mkubwa, lazima nitafute yani walimu au ninaowafuatilia ni wahubiri wakubwa zaidi ya mimi.
Sawa. Sawa. Asante. Haya, ameshatangulia sasa tunakusubiri.
Karibu.
Kwa ninavyoelewa mimi,
Sawa.
kwanza inanibidi nikae mahali pamoja.
Sawa.
Nikikaa mahali pamoja ndio nichukue sasa ile ya kufundishwa na walimu wangu
Sawa.
ili nifike kwenye viwango ninavyotaka mimi.
Sawa sawa. Hai, Michael.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naposema wa aina ya mimi ni kwamba kwa namna ya imani yangu jinsi ilivyo, nitafute wale ambao wanaifundisha kweli ya Mungu kwa namna mimi nilivyojengwa katika misingi ya imani yangu na kumjua Kristo.
Sawa. Mabadiliko nayo kuonyesha mkono. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza awe amejaa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Hicho ni kitu cha kuangalia sana. Na mimi nikiwa nimejaa Roho Mtakatifu, najua mtu akinifundisha vitu lazima Roho Mtakatifu anaweza kukwambia hiki ni sawa, hiki sio sahihi, au huyu unaweza ukaambatana naye akakusogeza mbele, au hawezi kukusaidia. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie watumishi ambao wamejaa Roho Mtakatifu na kufundisha ile kweli. Tunaweza pia kujifunza kwao.
Sawa sawa. Haleluya. Wewe pigeni makofi wote ambao wamejibu. Wote wamejibu kiusahihi kabisa. Ningelikuwa ninasahihisha mtihani wote wangepata vema, alafu 100 kwa 100. Haleluya. Lakini jibu nililokuwa nalitafuta ni lile ambalo amelijibu nani? Rehema. Japo majibu yote ambayo wamejibiwa na wengine yote yako sahihi kwa jinsi walivyojibu. Lakini nilichokuwa nakitafuta kwenye hiki kipengele hiki ni kile ambacho amezungumza Rehema ya kwamba kwa mfano wewe ni mhubiri. Sawa? Wewe ni nani? Wewe ni mhubiri. Kuwa na wahubiri ambao wako juu yako wa kujifunza kwao. Wewe kama ni mwimbaji, kuwa na waimbaji ambao unawafuatilia kwa jinsi ambavyo wanavyoimba, kuna namna na wewe unatamani kuimba kama namna yao.
Amina.
Mwelewa vizuri?
Amina.
Na hata katika kwa kuhubiri kuna namna tofauti ya kuhubiri. Unaelewa vizuri?
Amina.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo jitafute, na utamjuaje sasa? Ni kwanza wewe ukijijua. Kwa sababu huwezi ukamtafuta kufanana naye wakati wewe mwenyewe hujijui unafanana vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio tunarudi tena kwenye somo la kule nyuma. Jinsi ya kujua kusudi lako. Kwa sababu unaweza ukashangaa unajifunza kwa habari ya kupiga makonde, nikizungumzia kwenye michezo. Ukajifunza kwa habari ya kupiga makonde, lakini kumbe wewe kipaji chako kiko mguuni. Lakini unafanya mazoezi ya kupiga nini? Ya kupiga makonde. Mwisho wa siku utaenda kupiga makonde watu mtaani na utapata kesi bure. Kwa nini? Kwa sababu kipaji chako kiko mguuni na sio mkononi. Na wewe kama kipaji chako cha mkononi, jifunze kwa habari ya mkononi. Wafuatilia kina Mike Tyson na wengine wengi. Kama ni mcheza mpira, jifunze wakina Ronaldo, wakina Messi. Kwa hiyo ukienda tofauti hautakuwa na utakuwa vibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijijua mimi ni mhubiri, jifunze kwa wahubiri. Ukijifunza, ukijiona kwamba wewe ni mwimbaji, jifunze kwa waimbaji. Kama wewe ni mhubiri wa dimension gani, wa mlengo gani, na jifunze kwa wahubiri wa mlengo huo. Na sina maana kwamba usijifunze kwa wahubiri wengine au wa mlengo mwingine, lakini sana jikite kwenye wale ambao wanakufanania wewe jinsi ulivyo. Kama wewe ni nabii, tafuta kujifunza kwa manabii. Kama wewe ni mtume, jifunze kwa mitume. Kama wewe ni mwinjilisti, jifunze kwa wainjilisti.
Amina.
Amina.
Sasa wewe ni mwinjilisti, unajifunza na unafuatilia muda wote wachungaji.
Japo mchungaji pia anaweza akaplay part katika nafasi nyingine. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiki ndicho nachokizungumzia. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, sasa kama wewe hujijui, maana yake hata haumjui wa kumfuatilia. Sasa kabla hujampata wa kujifunza kwake, kwanza wewe jitafute na ujipate kwamba wewe upo wapi, na kutokea hapo basi utaanza kutembea kwenye mlengo ule ambao unatakiwa kutembea. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, naomba swali kabla tujaingia kipengele cha tatu. Naomba swali.
Mchungaji, sasa unakuta kwamba unayosoma kufuatilia, kuna ambao tumeona wamefuatilia kiasi kwamba unakuta hata kile kipawa chake alichokuwa nacho anakiua kutokana kwamba kila kitu anakopi kwa yule ambaye anamfuatilia.
Karibu.
Sasa uone kuna shida hapo na
Aha. Hiyo anazungumza Michael ni kweli. Kuna namna mtu unaweza kumfuatilia. Sasa kwa sababu tunaposema kwa habari ya kujifunza kwake, sina maana kwamba umchukue kama alivyo. Sawa? Wewe utabaki kama wewe na yeye atabaki kama yeye, lakini kuna vitu vingi utajifunza kwake yeye. Sasa usimchukue kama yeye na ukaiga. Unajua kuna kujifunza na kuiga. Sawa? Kuna kujifunza na kufanya nini? Na kuiga. Wewe baki kama wewe, lakini ujifunze kutoka kwake. Unanielewa vizuri? Sasa kwa mfano, unaweza kukuta kuna mhubiri ambaye ni mtu wa kutumia sauti kubwa na koo limefika mahali yaani kuongea kwake ni kukoroma moja kwa moja kwa sababu ya hitilafu ya nini? Ya tezi za koo. Unanielewa? Sasa unakuta mtu ambaye na yeye yuko chini yake na anajifunza kwake, yeye sauti yake iko vizuri tu kama ya mimi hapa. Lakini anaposimama kuhubiri, yaani nakwambia ndani kabisa Bwana anaponya, sikia nikwambie, imeenda imerudi. Wewe sema tu Bwana anaponya hivyo na hivyo, mkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wako. Yeye mwalimu wako ambao unajifunza kwake, yeye mwache atumie ile ile sauti yake ambayo ni walivyo.
Amina.
Mama Diki kuonyesha mkono, karibu.
Mimi nina swali hapo kuhusu swala la kujifunza kwa manabii.
Karibu.
Ninaomba unisaidie kwamba kwa mfano naweza nikajifunza nini kwa nabii, kwa sababu yamkini anaweza akatoa unabii wa uongo au kuna namna ambavyo anaweza watu wanakuja kwake ni nabii akasema maneno ya uongo, alafu kuna vitu akavipata kutoka kwa ule uongo wake, aidha anasema ili apate kitu. Sasa na mimi najifunza kutoka kwake, na mimi nitakapoona anafanya hivi, sitajifunza kutoka kwake, na ni mtu ambaye amepiga hatua, yuko juu zaidi, na mimi nitatamani kufanya vile ili nipate kitu, kwa sababu nimejifunza kutoka kwake. Sasa naomba uniweke vizuri.
Asante. Kwa watu wa kujifunza kwao ni wale ambao ni sahihi. Sawa? Ni wale ambao ni sahihi.
Nikimwangalia naona ni sahihi.
Aha. Sasa ukimwangalia unaona ni sahihi. Lakini kuna mahali utakuja kugundua kwamba kumbe nilidhani kwamba ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi.
Sasa huoni nitakuwa nimepoteza muda mwalimu.
Sasa kabla ya kuanza kumfuatilia, yaani kabla ya kuanza kumfuatilia, kama vile ambavyo tena wewe mama Diki, wewe ndo tutaelewa vizuri. Kama vile ambavyo kutoka Timiza kuja mpaka hapa kuna makanisa mengi sana hapo katikati. Si ndio? Na Timiza penyewe kuna makanisa mengi tu mazuri. Na kuna wachungaji ambao kweli wanahubiri kweli ya Mungu, sio kwamba ni wachungaji fake. Umeelewa? Lakini kwa nini uko JCC mwaka wa kadhaa? Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko Connected na wewe mahali pa JCC japo iko Mnemela. Mmenielewa? Ehe. Sasa kama ambavyo ulivyofahamu kwamba Mnemela JCC kuna kitu naweza nikapata, japo pia timiza njia panda vipo, wacha niende huko huko mbali hata kama ni kwa mguu. Na ndivyo hivyo hivyo utamjua ya kwamba huyu wacha nimfuatilie. Na hata kama sina bando nitaitafuta tu kama ni mtandaoni. Umenielewa? Hapo umenielewa? Na pia muhusishe Mungu sana. Na nimeshakuwa na nakuja kwako. Na tunapozungumza kwa habari ya manabii, jamani, manabii wa Mungu wa kweli wapo. Na kwa bahati mbaya wewe kama nabii muulize Mungu atakuunganisha na nabii sahihi. Lakini tumeshachafuliwa sana hali ya hewa, na mtu akitambulika tu kwamba nabii, tayari kwamba huyu tapeli kama watapeli wengine. Kuna manabii ambao ni manabii kabisa na wanakwambia A to Z 1 2 3 kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakufunulia ndani yake. Lakini wengi ambao tunawaona hawa wapiga dili ni hao ambao wanatumia tekniki za, wanatumia tu saikolojia, lakini pia wanatumia na nguvu za giza katika utambuzi juu ya mambo yaliyopita na yajayo. Sawa? Kwa hiyo unapomtafuta mtu wa kufanana naye au kujifunza kwake, kwanza mshirikishe Mungu vizuri. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haya, Baba Diki karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu sijui nisemeje kuhusu masuala ya kiroho hayana cha kuiga.
Hivyo hivyo. Sawa.
Ni pale unapofunguliwa kile kitu ndani yako kinapokuwa kinakupa maelekezo, ndio inatakiwa uyafate.
Sawa.
Unapokwenda kuyaiga ya mtu mwingine, naye anafundishwa namna ya jinsi na yeye alivyo na Mungu wake. Unaona, unajua hizi huduma mimi nimeziona zinatofautiana. Hata wachungaji wengi sasa hivi watumishi wa Mungu wanadharauliana kwamba yule sasa yule wa kweli bado tunakuwa tuna mashaka na watumishi sasa wa Mungu. Sasa huyu tena ana nani? Anamkosoa mwenzake. Ina maana ile roho iliyoko ndani yake na mafundisho yanaonekana yako tofauti. Kwa hiyo mimi ninavyoona kile ulichokuwa nacho ambacho Mungu amekupa hicho ndio tembea nacho.
Sawa. Haya ni maoni ya Baba Diki ambayo yatakuja kujibia muda sio mrefu, kwa sababu kuna kipengele chake hapa hapa. Yusufu, naona kujazia hapo.
Swali langu liko hivi mwalimu wangu. Je, tunaweza kuwafanania walimu kama Petro alivyomfanania Yesu? Nikitazamia ya kwamba kuna siku moja nilikuwa kisimani nikaambiwa ninaongea kama mfuga kuku ambaye ni wewe. Je, kama tunaweza kuwafanania watu kweli kwa wakati nataka unisaidie mimi kwa hapo kwamba je, tunaweza kuwafanania kama Petro? Yaani kumfanania mtu. Yaani ndio ni mwalimu wako anafundisha. Ila sasa kuna vitu je, tunaweza tukafanana na mwalimu wetu?
Mara kadhaa ipo hivi. Unapoishi na mtu kwa muda mrefu, kuna vitu ambavyo huwa ni kama vina interact. Yaani kuna kuambukizana. Tunaelewana vizuri? Inawezekana kuna chakula fulani ulikuwa ukipendelei, lakini baada ya kuoa au kuolewa mwenzako kuna chakula ambacho wewe ulikuwa ukipendelea na kipendelea, alafu baada ya muda ukashangaa nawe tu kama unakutika kama unakiona ni sawa, alafu hatimaye na wewe naendea, si ndio? Sawa. Sasa hiyo ni ile ya kibinadamu. Sawa? Lakini kwa jinsi ya mambo ambayo mtakayokuwa mnashirikiana mara kwa mara, kuna vitu ambavyo mtaambukizana. Tunaelewana? Hapo si ndio kama ndio kujibu angalau. Haya.
Labda na mimi naweza nikaongezea kidogo. Kwa sababu gani? Najua hili swala linaleta mkanganyiko kivipi? Yaani kujifunza kutokea kwa mtu mwingine. Unaona?
Alafu na wewe ukalichukua lile jambo na wewe ukawa unalitumia kutokana na ulikojifunza, ni sawa. Lakini kipengele ambacho mimi labda naweza nikasawazisha ni kwamba wewe kama unafundishwa na mwalimu wako kwenye masomo ambayo unafundishwa ambayo ni ya kumlingana Kristo, inabidi ujifunze, lakini wewe mwenyewe na wewe inabidi uwe na bidii ya kusoma neno na kujifunza, ili kusudi hata kama unapotoka kwa mwalimu wako, unapoenda kuanzisha labda huduma sehemu nyingine, naona ukiwa umefundishwa na ukaelewa kwamba Kristu anatakiwa kufuatwa hivi, na wewe inabidi uwe na bidii ya kujifunza kutoka kwenye Biblia. Hata kama unapoenda kufundisha sehemu nyingine, usije ukachukua mafundisho ambayo ulikuwa unafundishwa kule kwamba mwalimu wangu alikuwa anafanya hivi na mimi nifanye hivi, utakuwa kama unaiga. Unaona? Kwa hiyo inabidi na wewe mwenyewe unapofundishwa ukalishika neno, si umejifunza na wewe uwe inatakiwa, kwa sababu Mungu anatoa karama za kila mtu. Karama zina tofauti. Karama ya kwako na ya kwangu ziko tofauti. Unaona? Kwa hiyo inabidi na wewe utumie karama yako ambayo umefundishwa ili na wewe uifanyie kazi. Unaona? Kwa mfano mimi ninaweza nikawa na karama ya uponyaji, si ndio? Ninatumia karama ya uponyaji. Mimi siwezi, wewe tena huwezi ukatumia karama yangu mimi, na wewe uwe na karama ya kwako mwenyewe ambayo Mungu amekukirimia. Unaona? Kwa hiyo maana kwamba ili kusudi uweze kuwa na wewe kama mtumishi, usifananishe na kitu ambacho umejifunza kutoka kwa mtumishi ule pale. Unaona? Na wewe tumia karama yako mwenyewe, isipokuwa tu usitoke nje ya Kristo. Mimi ndo ninavyoelewa.
Sawa. Tumesikia na maoni ya Bwana Ngosha. Amejazia vizuri, si ndio?
Amina.
Ehe. Haya. Sasa tuangalie kipengele cha tatu katika mambo ya kufanya ili kufikia kiwango cha kumfanania Kristo. Mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Jambo la tatu ni kuweka ratiba ya kusoma neno na maombi. Kuweka ratiba ya kusoma neno na maombi. Lakini sio kuweka tu ratiba alafu imeisha. Weka ratiba na uifuate. Weka ratiba na ufanye nini? Na uifuate. Wengi inawezekana tuna ratiba lakini kuifuata ni changamoto. Sasa na hao ni wachache wenye ratiba lakini hawaifuati. Lakini walio wengi hawana ratiba kabisa. Yoyote atakayokuja tende kazi. Sasa kama ni mtu ambaye unatamani kumfanania Kristo, lazima uwe na ratiba yako binafsi kwamba muda fulani, siku fulani, kutokana na ratiba zako za kazi au majukumu yako ya nyumbani au majukumu yako ya kazini, kwamba muda fulani mpaka muda fulani ni muda wangu wa kusoma, muda fulani mpaka muda fulani ni muda wangu wa maombi. Lakini na tunapozungumza kwenye maombi, fanya hatua ya ziada, fanya maombi ya kufunga. Sawa? Uwe na maombi ya kufunga yaliyo nje na ratiba za wengi. Kama mna kikundi chenu au ratiba za kanisani ni sawa, lakini pia tengeneza ratiba yako wewe mwenyewe binafsi. Kama ambavyo tuna ratiba ya kukutana ibadani juma ngapi, juma ngapi, juma ngapi hivyo, lakini pia tengeneza ratiba ambazo zitakuwa ni za kwako wewe mwenyewe, zitakusaidia sana. Niliwahi kufundisha na nikakuandikia hapa mpaka table. Unakumbuka vizuri? Tena kumbuka niliweka ubao pale. Nikakuandikia kabisa muda, tukio, kusoma neno, maombi. Unayo kweli mpaka leo?
Ndio.
Hata daftari hujui iko wapi.
Nalo.
Unafuataga?
Siku moja moja.
Siku moja moja. Na kukuwa nafanya utakuwa siku moja moja. Utakuwa siku moja moja. Kwa hiyo utakuta kwenye mwaka mzima umekuwa kidogo.
Miezi 6.
Ndio hapo unashangaa unakuta ni Mkristo ambaye Amekaa kwenye wokovu kwa muda mrefu, lakini kwa kuwa anafanya siku moja moja na kukua na kuwa siku moja moja, hivyo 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 hivyo. Rehema, karibu, nataka kuuliza kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mimi nimeweka ratiba yangu sawa ya maombi na kusoma neno. Ikatokea sawa niko kwenye maombi ya mfungo, lakini muda ule wa maombi ambao labda unaweza ukajiwekea kuanzia saa 6 mpaka saa 8 au saa 7 ni muda ambao natulia mahali naomba. Ikatokea kwamba niko kwenye pilika nyingine zimeingiliana na muda wangu wa maombi, nikaomba sehemu hiyo hiyo lapo, japo nikawa nafanya shughuli nyingine huku nikaendelea kuomba. Je, hiyo nayo imekuwaje?
Kama kuna utulivu wa kuweza kuomba, omba, lakini kama hamna utulivu usifosi kutimiza wajibu, na badala yake ipangie wakati mwingine hiyo siku hiyo hiyo na isipite. Sawa? Sasa inawezekana wakati wa kuomba ukakuta huko Kariakoo na ulikuwa na ratiba ya kwenda Kariakoo na kurudi, lakini ratiba zikawa tofauti, na mpaka muda wa kuomba ilikuwa upo Kariakoo. Sasa pale kama utaomba, sijajua kama utakuwa labda kama utafuta nafasi ya utulivu wa kukaa vizuri, lakini kama upo kwenye mishemishe hapo utafanya kama kutimiza wajibu. Badala yake tengeneza hiyo ratiba uisogeze wakati mwingine, lakini ndani ya siku hiyo isipite. Sawa? Haya, sasa tunapozungumza kwa habari ya kuweka ratiba ya kusoma neno na kuomba, ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasemaje?
Ukisoma
Nasema watu wangu huangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Sawa. Sawa.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haya, unaweza kukomea tu hapo. Na pointi ya msingi ni ile watu wangu
Angamizwa.
na wengi wanasemaga wanaangamia. Sawa? Lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Lakini haya maarifa unayapata wapi? Haya maarifa unayapata kwa kusoma neno. Na usipokuwa msomaji wa neno utaangamizwa kweli. Na shetani atapitia humo humo kwenye neno ili kusudi akuangamize vizuri. Sasa ukisoma kwenye hii Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 utakutana na yale majaribu ambayo Yesu hajapitia wakati akiwa kwenye safari ya kujaribiwa na huyu shetani. Lakini katika yote Yesu alijibu kutokana na nini? Na maandiko. Sasa ili kusudi ujibu kutokana na maandiko, lazima hayo maandiko umefanya nini? Uwe umeyasoma. Mstari wa 3 Mathayo 4 inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Yawe mkate. Sasa Yesu anamjibu, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kinywa.
Sasa imeandikwa, ili kusudi ujue imeandikwa, lazima uwe umeisoma.
Amina.
Kama hujaisoma, maana yake utasema ewala, kumbe, lakini kumbe sio.
Sio.
Haya, sasa ukisoma na ule mstari wa 6 na wa 7, hapa neno nasema, akamwambia baada ya ile triki ya kwanza kuona imepanguliwa, mstari wa 6 anamwambia, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana, na yeye akasema imeandikwa. Sasa kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa Yesu na yeye anamwambia, Yesu akamwambia tena, na yeye anamwambia imeandikwa. Yeye amesema imeandikwa, na Yesu anamwambia na yeye imeandikwa. Ni mwendo wa kuandikwa tu.
Amina.
Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo kuna kusoma, lakini kuna kupata tafasiri iliyo sahihi katika kusoma huko. Shetani na yeye anajua imeandikwa na akatumia neno ambalo limeandikwa kutaka kumdondosha. Lakini Yesu na yeye kwa kuwa naye alikuwa ameshayasoma na akapata andiko la kupangua hoja yake. Sasa swala la kujua kama imeandikwa inakuhusu. Na inawezekana hauna ule uwezo wa kukariri maandiko na mstari imeandikwa wapi na nini. Kuna ambao wana neema hiyo ya kushika, si ndio? Lakini kuna wengine itabaki tu kwenye kumbukumbu kwamba kuna mahali kwenye Biblia imeandikwa hivi au inahusu kitu fulani. Wewe ichukue kwamba kwenye Biblia hata kama sijui ni mahali gani, mstari gani, lakini najua imo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa ukisogea kwenye Mathayo 17:21, kwenye Mathayo 7:11, nguvu iliyopo kwenye maombi ya kufunga ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo inawezekana ukiwa umeomba na umestruggle kwa muda na bado hujaona mpenyo. Kwa hiyo ukiweka gia ya kufunga utapata matokeo.
Inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini? Kwa hiyo ukisali sawa, unaweza kupata matokeo, lakini kuna nyingine ambayo inahitaji kuweka gia ya ziada ambayo ni ya nini? Ni ya kufunga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana ukakifanyia kazi. Twende pointi ya nne. Twende pointi ya nne katika mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Pointi ya nne ni tamani kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Tamani kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Tamani kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Sasa hivi vitu au hili jambo la kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kwa mtu ambaye ameokoka ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Na ndio maana hapa tunajitahidi sana na tunafundisha sana, tunaelekeza sana watu wajae Roho Mtakatifu, kwa sababu kutokana na kujaa Roho Mtakatifu utanena kwa lugha. Mpendwa, hamna kunena kwa lugha kama haujajaa Roho Mtakatifu. Sawa? Sasa ili kusudi uweze kuwa na access ya kunena kwa lugha, tamani ndani yako. Sawa? Hata kama hujajaa Roho Mtakatifu na umetamani kwenda kujaa Roho Mtakatifu, wewe endelea kutamani. Unanielewa vizuri? Endelea kufanya nini? Endelea kutamani. One day yes. Waswahili ni wazungu, Waswahili au Wasukuma? Sio Wasukuma wewe. Wanasema one day yes. Sio Wasukuma. Eh? Siku moja itakuwa.
Amina.
Siku moja itafanya nini?
Itakuwa.
Siku moja itakuwa. Cha msingi wewe endelea kutamani na endelea kuamini ya kwamba ipo siku na mimi nitajaa Roho Mtakatifu ile yenyewe.
Amina.
Haleluya. Tamani, tamani, tamani. Endelea kutamani. Na kama wewe umejaa Roho Mtakatifu, sasa kwa habari ya kunena kwa lugha itumie vizuri na usifanye kama show off. Nikisema show off, unanielewa? Kwamba usifanye ya kujionyesha, usifanye ya maonyesho, usifanye ya kulingishia.
Mm.
Haleluya. Sasa kama unajua unaingishaje, endelea tu kuelewa hapo utaelewa. Endelea kuelewa hapo utaelewa. Sasa tunaposema kwa habari ya kutamani kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, ni kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka, na itakusaidia katika namna ya kukulia wokovu. Itakusaidia sana sana. Kuna vitu vitajengeka ndani yako, kuna vitu ambavyo viko ndani yako na havijakuachia kwa muda mrefu, vitakuachia.
Amina.
Yaani kuna vitakavyoingia na kuna vitakavyotoka. Hapa inaweza kufanyia kwa namna nyingine pia. Sio lazima ujae Roho Mtakatifu tu ndipo vya ndani vitoke na vya nje viingie, lakini pia ni namna mojawapo ambayo inafanya kazi ya kutoa visivyotakiwa ndani na kuingiza vinavyotakiwa.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya. Okay. Sasa andika Matendo ya Mitume 1:8. Andika Matendo ya Mitume 1:8. Na hii tumezungumza sana, na hasa wakati tupo kwenye mfungo wa siku 21, kwa habari ya Yesu wakati anaagana na wanafunzi wake aliwapatia maelekezo ya kwamba wasitoke kwenye mji wa Yerusalemu mpaka pale Roho Mtakatifu atakapowajia, na ndipo hapo waanze kuifanya kazi, kwa sababu alijua kuna mambo mazito ambayo yanamhitaji Roho Mtakatifu kuwawezesha kusonga mbele na kuifanya ile kazi ambayo ni kubwa na nzito ambayo inawahitaji. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye hujajaa Roho Mtakatifu, usikate tamaa na kusema kwamba mimi bana nilishashindikana. Hainaga cha kushindikana.
Amina.
Wewe endelea kufuata maelekezo, halafu one day yes, itakuwa vizuri. Hapo jua kitu ukipata kwa kusotea unakiheshimu, eh?
Sana.
Unakiheshimu, eh?
Sana.
Na hata pesa ukiitafuta kwa msoto mkali ukiipata utashika kwa adabu. Lakini ukicheza biko ukaibutua, na hata matumizi yake na yenyewe yatakuwa ya kubutua. Si ndio? Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana umesotea muda mrefu unatamani kujaa Roho Mtakatifu, siku ukijaa utaitumia vizuri, hata uifanya kwa malingishio. Haya, tumalizie pointi ya tano. Pointi ya tano katika mambo ya kufanya ili kumfanania Kristo. Na pointi ya tano ni kuwa na mzazi wa kiroho. Kuwa na nini?
Wa kiroho.
Kuwa na mzazi wa kiroho. Kuwa na mzazi wa kiroho. Kuwa na mzazi wa kiroho. Kuwa na mzazi wa kiroho. Na mwanzoni, wakati wa nyuma nyuma hapo, na baadhi ya maeneo kwa leo hii bado ipo, ya ile mchungaji kufanyika mzazi wa kiroho. Unanielewa vizuri?
Bado sijaelewa.
Hujanielewa vizuri? Okay. Kwa siku za leo, kwa siku
Leo.
za leo, kwa asilimia kubwa mchungaji amebaki mchungaji na washirika wamebaki washirika. Tunaelewana vizuri? Kwa nitolee mfano mdogo. Kwa mfano, wewe na mzazi wako, aidha yupo au alikuwepo. Katika kukua kwako kuna namna ambavyo unajua kabisa mama au baba Kuna mambo alikuwa anazingua. Halo.
Amina.
Kuna mambo alikuwa anazingua. Sawa? Inawezekana kwa mtu akupiga uradi mwingi mpaka anazima. Unaelewa? Lakini uliwahi kutoka mtaani ukiwa shuleni tena na watoto wenzako wanakuta babako anamfahamu mtaani vizuri kwamba babako cha pombe, si ndio? Lakini vipi alikutania babako ni cha pombe?
Unajisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya? Leo washirika hapa hapa humu humu. Sawa? Humu humu. Wakisikia habari hasi za mchungaji wao, ndio wa kwanza kushadadia. Uongo kweli?
Kweli. Kweli.
Haya, uongo na ukweli mchanganyikana humo humo. Lakini ukweli ndio asilimia kubwa. Tunaona vizuri? Siku mchungaji Frank akifumaniwa, wa kwanza kutangaza ni wa humu humu ndani. Mbona kwa baba yako mzazi skendo zake ulikuwa uzitangazi?
Hatutangazi.
Mbona mama yako unajua skendo zake lakini wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumfichia?
Hatutangazi bwana.
Lakini mchungaji, kwa nini hao wachungaji wafumaniwe?
Sawa, sasa hiyo kwa nini ufumaniwe, hiyo ni somo jingine. Mimi ninachokufundisha hapa ni nini?
Kuwa na mzazi wa kiroho.
Kuwa na nini?
Mzazi wa kiroho.
Kuwa na mzazi wa kiroho. Kuwa na mzazi wa kiroho. Na anaposema mzazi wa kiroho sio kama kumsalimia shikamoo baba. Sawa? Sio kumsalimia shikamoo baba. Isipokuwa ni ile nafasi ambayo alionayo kwako, yani iwe, sema iwe, unanielewa? Ni kama vile kwenye jamii unaweza kuwa na watu ambao unawaheshimu kama baba yako, kama mama yako, hata kama hawajakuzaa. Tunaelewana vizuri? Na ndio hiyo ninayoizungumza. Wakristo wengi hawana wazazi wa kiroho, wana wachungaji tu ambao na wachungaji wenyewe wanawaita kwa majina. Halo. Mbona mnaniangalia sana? Hamjanielewa? Okay. Napozungumza kuwa na mzazi wa kiroho, kwa sababu tunachozungumza hapa ni masuala ya kiroho, maana yake kuna mtu ambaye anafanyika kuwa mwangalizi wako, mwelekezaji wako, mshauri wako katika masuala yote ya nini? Ya kiroho. Ni mara ngapi hapa mimi nimetangaza watu wawe na Biblia na wawe na counter book? Ni wangapi ambao wana uwezo wa kununua lakini hawataki kununua?
Wengi.
Baba yako nyumbani kweli akwambie leo nataka maji nyumbani, utajifikiria sasa baba, bwana mimi naenda kucheza mpira baba, baba tufanye kesho siku nyingine.
Hapana.
Wakati maji yenyewe anakwambia ya kuoga wewe mwenyewe. Sio wewe umechelewa kuoga, ya kuoga wewe mwenyewe. Hapo baba unajua Sasa jamani, hiyo haijajieleza bado. Ni mara ngapi nimetangaza wakati ule wa nyuma ule kwamba kanisa tunafunga, si ndio? Alafu nakuja kuuliza wangapi walifunga, watu wawili, watu watatu, kanisa zima. Wengine sababu za kutofunga hamna sababu. Wewe ni mtoto wa kiroho kweli?
Ndio.
Ha?
Ndio. Ndio. Wewe sio baki
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa nyuma kidogo mimi nilikuwa naonaga huko kwetu wakati walokole umeingia, yani mshirika wa mahali fulani kwenye kanisa la kiroho, tena wakati ule akiwa anasalia kwenye madarasa, Unanielewa? Yaani anakuwa kama mzazi wake wa kuzaa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa masuala ya kiroho na masuala yaliyo nje ya kiroho. Na ilikuwa inakuwa ngumu sana kwa wazazi ambao hawajaokoka, kwa watoto ambao wameokoka. Kwa sababu ilifikia mahali wakaona sasa hapa huyu mtoto ameshapata baba mwingine, ameshapata mama mwingine, mimi hanisikilizi tena. Wengi walifukuzwa kwa sababu baba mama wana maelekezo yao, wana maisha yao, na mtoto amefundishwa hii haitakiwi kufanya, lakini mtoto anamsikiliza nani? Mchungaji. Nyumbani mnapiga pombe, mchungaji anakuambia usishiriki habari za kupiga gongo nyumbani kwenu. Akienda kwa mzazi anamshinikiza kupiga gongo, mtoto anamwambia baba, mama, hii ni haramu, mchungaji amenikataza. Sasa wewe kama tunakula kwa gongo na wewe unataka kupiga gongo, hama nyumbani kwako. Mtoto anahama. Leo hii mtoto tu hapo mwambie usizini, kesho kutwa namkuta ndio huyo kachonchora. Funga, ndo anapasua misosi vizuri, hana habari tena. Wengine unajua kuna wale ambao angalau kidogo wana aibu, pengine ukipita pita kona moja mbili tatu ukamkuta anapasua misosi, alafu mchungaji amekuona kabla hujamuona, chapo kama ni msosi, kama ni munguni utatupiwa, kama ni mgani utajikuta amejikausha. Sasa hiyo si angalau unaonyesha mchungaji niliwahi mtangaza kufunga au sijafunga. Lakini kuna mwingine ndio kwanza sasa kama yuko pale na amesogeza na hapa, mchungaji, mimi napasua misosi sijafunga.
Mimi siwezi kufunga kabisa.
Mimi siwezi kufunga kabisa. Alafu mtoto wa kiroho kesho anapata shida, anakuambia mchungaji, nina jambo langu, hivi unajisumbua hata kufunga kweli kwa ajili ya huyo. Wakati unaambia kufunga anapasua misosi, limkuta jambo, wewe ndio ufunge kwa ajili yako. How comes? Nishakwambia kila msukuma anaongea Kiingereza yeye anakazia. Yaani wakati wa shida mimi ndo nikufungie wewe. Wakati wa raha wewe unapasua misosi.
Ndio maana ukawa mchungaji.
Uchungaji sio kuwa msemeje. Sio kuwa lizozo niseme. Sio kama lizozo yani basi yani matakataka yote wewe utupiwe. Kama wengine hapo mimi sijui, lakini mimi sio hivyo. Na mimi nimeshaambia mara nyingi, nitazidi kusema sana kusudi nielewe vizuri. Nitambeba mtu ambaye anayejibeba. Sawa? Hata kwenye changamoto kadha wa kadha, watu wanaoishirikisha kuyabeba kiuzito inategemeana na wewe mwenyewe unajibebaje. Kweli uko serious? Maelekezo tunayopeana unayapata hata kama sio 100%, lakini kuna jitihada yoyote unafanya. Sio unapotokea jambo zito unanitupia mimi. Mimi nibebe. Wakati wa raha una habari. Sasa jamani, kuwa na mzazi wa nini?
Wa kiroho.
Sasa wewe kwa mfano mzuri tu kama John, mtu amekaa hapa miaka kadhaa, mimi sikuwa mchungaji wake, sawa, mimi najitoa hapo. Basi mchungaji Chuku sasa yule hapo, mchungaji wake. Kijana ametoka hapa ameenda kusora huko. Ameenda kukwapua. Alafu kesho na kesho kutwa imkuta kwenye ndoa amletee Chuku hapa. Baba, unajua nimeenda nimerudi, Chuku alimwelekeza anaenda kasore. Hapo bado unahesabika ni mtoto wa kiroho. Yaani automatically kwangu wewe umefutika. Na nikikuheshimu sana kupatia Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine nitakwambia tu za saa hizi. Kwa hiyo kama ni Bwana asifiwe, kwa sababu sijui kama Bwana huyo Bwana aliyeko ndani kwako ni yupi. Unanielewa vizuri? Inawezekana Bwana niliye naye mimi sio Bwana uliye naye wewe tayari. Kwa hiyo nikisema Bwana asifiwe, unasema Bwana asifiwe. Sasa wa kwangu na wa kwako inawezekana ni wengine. Hapa.
Na sina maana kwamba unisalimie shikamoo mchungaji. Kama umri wako unafaa kunisalimia, haina shida. Tunaelewana vizuri? Na wewe ambaye ni mkubwa kwangu nitakupatia shikamoo vizuri na heshima bila shida. Lakini nachozungumza ni pale kwenye kufuata maelekezo na maonyo, maongozi ya kichungaji. Unanielewa vizuri? Nikija kwako kama nahitaji kupiga kimongo, nipatie tu nipige kimongo vizuri. Sawa? Alafu mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Tukija kwenye masuala ya kiroho, nitabaki mchungaji wako. Kimongo nimelima, umenipatia hela mimi kibarua wako, sawa. Lakini nikija kwenye nafasi yangu ya uchungaji itabaki pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, imeeleweka eh? Sasa wacha nikucholee grafu moja wakati kwa wadiki itakuja tumalizie. Unaposoma watumishi kama sio wote, inawezekana hawakuandikwa, lakini watumishi karibia wote ambao tunawasoma kwenye Biblia walikuwa na wazazi wao wa kiroho. Walikuwa na wazazi wao wa kiroho. Sasa na wewe mwenyewe wa kwanza kujifikiria, wakati mzazi wako wa kiroho amezingua, kwa maana ya kuzingua kweli au kuzingua ya kusingiziwa, maanake yote wewe tunatupiwa tu. Wewe ulifanya nini? Ulimwombea au ndio ulibeba kipaza sauti? Kwa hiyo unaweza kujifanyia tathmini. Sasa tuangalie watumishi kadhaa ambao walikuwa na wazazi wao wa kiroho. Haya, tuangalie wa kwanza, Elisha. Elisha mzazi wake wa kiroho alikuwa nani?
Elia.
Hapo kati ya wazazi wa kiroho waliokuwa makauzu ni Elia. Unanielewa vizuri? Wewe unaweza ukawa unamwona mchungaji Chuku si namna gani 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 nini nini nini. Watu tu niseme si mnasemaga.
Hapana.
Na mnaonaga mchungaji Frank kama namweza mweza hivi. Ila upande mwingine si mnaujua ule. Kuanzia leo fulani bini fulani. Wewe chukulia tu poa, ila siku nikisimama na cha kwangu hapa. Haya. Unaona ukisoma vizuri kwa habari ya Elia, jinsi ambavyo Elia anamkuta Elisha akiwa analima, alimwambia neno moja tu, wala kurudi kubembeleza, akasepa zake. Alimwambia kitu gani? Na wewe ukasome sasa, kila kitu nikwambie, kasome na wewe. Haya, wakati Elia anataka kuondoka, mtu ambaye amemlea, amemtunza, amemfundisha miaka yote, anamwambia nataka uniwekee upako kama bomba. Mwambie wewe thubutu, upati hivi hivi, lazima ukomae, kodoa kodo. Ukifanikiwa kuniona wakati naondoka utaupata. Leo hii baba nibariki, baba nibariki, wekee mikono, si ndio? Pokea, pokea. Sawa. Sasa kwa Elia ilikuwa kule cha kupokea. Kodoa jicho kodo. Ukiniona naondoka utaupata. Na ilikuwa rahisi ujue. Usiku ulikuwa unaingia na walikuwa wanasinzia. Ujue Elisha alikuwa analala mangamungamu. Kwa inawezekana yupo. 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 Na wenzie walimwambia, hivi unajua bwana wako muda wote anaondoka. Najua je, kausheni yuko kwenye assignment. Jamaa alikomaa mpaka alipata. Unajua wakati mwingine ndio maana watumishi wengine wanapitiliza hata namna ya kutumia upako wao, kwa sababu walipata kwa shida. Na wenyewe wanakuwa na kajeuri, lakini sasa wewe usitafute kajeuri kwa sababu ulipata kwa shida, sawa? Haya, huyo Elia Tuangalie mtumishi mwingine. Haya, Yoshua.
Mm.
Yoshua nani alikuwa baba yake kiroho?
Musa.
Kumbe mnawajua. Yoshua alikuwa na baba yake kiroho Musa. Na haya yote ambayo Yoshua alikuja kuachiwa kwa maelekezo ya Mungu. Mungu akamwambia Musa, kazi yako ambayo ulitakiwa kuifanya unamwachia nani? Yoshua. Lakini kabla ya tamko hilo, kwanza Yoshua alikuwa ameshajionyesha ya kwamba kweli ana deserve, anastahili hata kuachiwa haya majukumu ambayo Musa anayo. Baada ya kukaa kwa muda wa kutosha na kufundishwa na Musa, leo hii tunamwambia aje darasani, hataki. Ibadani kwa kupenda. Halafu kesho na kesho kutwa sikii mchungaji niwekee mikono. Chapa kofi baada ya kuwekea mkono. Kwa sababu ni kuchapa kofi ndio tunaanza upya darasa sasa. Kwa sababu kuchapa kofi unaanza kusikilizia, unarudisha au unasemaje? Nikiona umetulia na umetubu, hasa sasa hapo ndo tunaanza upya kufundishana. Sio kwamba nikupatie upako ukaenda, Sasa mnasema mchungaji nani ni kwamba upako na upako gani? Sawa. Tende ya tatu. Tende ya tatu. Samueli. Tunamfahamu Samueli, si ndio?
Ndio.
Samueli babake kiroho alikuwa nani? Jamani, darasa ingekuwa hivi siku zote, kuna raha. Eli alikuwa babake Samueli. Lakini huu baba amekaa chini ya Eli toka akiwa mdogo.
Mm.
Amefundishwa, amekuzwa. Leo hii wewe Mkristo haifahamiki wewe unazaliwa. Nishafundisha na kuelekeza hilo, sina haja kurudia.
Mm.
Lakini Samueli amekaa ametulia kwa muda wa kutosha, na hatimaye mpaka anakuja kuachiwa majukumu akiwa chini ya mikono ya uangalizi wa Eli. Sasa huyu alikuwa ni baba alafu tena ni babu.
Mm.
Haya, twende kwa Paulo. Najua utakuwa na majibu mengi, hilo hilo ndio nao ni jibu. Haya, Paulo. Hey, ushirikiano jamani, mbona umekosekana? Okay. Kwanza kabla Paulo hajaokoka, sawa?
Mm.
Wakati akiwa kwenye ile njia nyingine, alikuwa na mwalimu wake kwenye njia ile ile.
Mm.
Nani?
Gamalieli.
Gamalieli.
Mm.
Na ndiye alimfundisha na kumtengeneza kuwa jasusi, mpaka anachapia wakosha. Alimtengeneza kuwa jasusi mmoja hatari, muuaji.
Mm.
Gamalieli. Kwa hiyo unaona alivyokuwa ametii chini ya Gamalieli. Na baada ya hapo Mungu akamdirect kwa nani? Kwa Anania. Anania ndipo akaanzia na baadaye akaingia mikononi mwa Petro, Petro akampeleka kwa mitume kule. Lakini kuna mahali huyu Paulo alianzia. Na hata wachawi wanaokusumbua na kurogaroga wana walimu wao. Wewe ambao hutaki kusumbua na mchawi, hauna mwalimu, hauna mchungaji, hauna kiongozi. Wewe mwenyewe ndio furu ngwamba.
Mm.
Unajitosheleza, ujuaji mwingi. Sio wote jamani, sawa?
Mm.
Sasa mchungaji, kwa ina maana nasema sio wote.
Amen.
Lakini kwa sehemu kubwa hapa tu mna wachungaji majina, lakini ule uhalisia haupo. Sasa kama hauna mtu wa kukuonya, achilia mbali kwenye masuala ya kiroho. Hapa andika Anania. Hata kama hauna Kwenye maisha tu ya kawaida, sawa? Kama hauna mtu wa kukuonya na kukukemea, unaishi vyovyote unavyojisikia, maisha yako yatakuwa hayako salama. Sawa? Maisha yako yatakuwa hayako salama. Hayako salama kabisa. Na kuna mahali tutamhitaji mtu wa kukushauri kwenye mambo kadha wa kadha. Tunaelewana vizuri? Haleluya.
Amen.
Wale ambao hamjaoa, mkitaka kuoa, kuna watu tu mtawatafuta. Kwa nini? Kuna watu ambao wanahitaji maelekezo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye chochote unachotaka kufanya kwa viwango vya zaidi ya hapo ulipo, lazima utafute na uwe na watu ambao watakusogeza, waliokuwa zaidi yako, wenye uzoefu zaidi yako, waliosogea kwenye hicho kitu zaidi yako. Na jikite kwa wale ambao ni wa aina yako. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, iwe amina na iwe ya kweli. Aha, Baba Diki, karibu hapo tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niko kwenye hilo kipengele cha tano, kuwa na mzazi wa kiroho.
Sawa.
Kweli mchungaji ulichokiongea ni sahihi kabisa. Wazazi wa kiroho wa kipindi cha nyuma walikuwa ni zaidi ya mzazi aliyezaa.
Sawa.
Unaona, lakini siku hizi kidogo naona imepungua sana. Unaona? Mimi naona ni kwamba kupungua kwa sasa hivi inaonekana kwamba hata hao wababa wa kiroho wanakuwa ni wakali zaidi, alafu wanakuwa hawana msaada. Unaona? Lakini zamani baba wa kiroho alikuwa ni mtu ambaye kwanza unamthamini. Hata ni jambo, una jambo lako wa kwanza kulipokea ni mzazi wa kiroho, tofauti na mzazi wako aliyekuzaa. No. Ndio kimbilio la kwanza, ni ngoja kwanza niende kwa baba wa kiroho. Na baba wa kiroho ukifika naye kweli anakuwa ni mpole, anakusikiliza na anakupa ushauri. Lakini kwa sasa hivi
Jambo lako Bwana Samuel.
wababa wa kiroho wamekuwa ni wakali sana. Wakali sana. Wamekuwa ni wakali sana.
Sawa.
Hata kwa vijana, hata vijana sasa hivi wanakosa namna ya kupata msaada vizuri, kwa sababu kuna kauli moja iliongelewa ni kwamba mimi sitaweza kumwezesha mtu. Sasa huyo kweli kijana atakufuata kwa ushauri kwamba bwana baba wa kiroho mimi nataka kuoa. Lazima anakuwa pembeni. Mimi baba tu amesha nani, kwa mfano, nakutolea mfano, mimi ni Msukuma. Unajua makuzi yetu ya Kisukuma. Baba yako ana mali nyingi na wewe ndio msaada wa pale, unachunga, unafanya nini? Siku moja akutamkia, mimi hapa mali zangu hizi siwezi kumwezesha mtu bwana. Aenda akatafute za kwake. Kwa hiyo huyu kijana anaweza unaweza kukaa naye. Sema kumbe mzee nafanya hizi kazi zote, mzee ameshatamka hili tamko. Kumbe bana kila mtu akatafute mali zake yeye mwenyewe. Sasa utaona kijana siku mbili tatu hayupo. Utamsikia ameenda kutafuta na ya kwake huko. Baba bana, moja bana baba akaniambia bana, mimi bana katafute mali za kwako bwana. Mimi siwezi kutegemea mali zangu. Tena hapo kijana umeshamfukuza. Lakini alikuwa anajitoa kufanya kazi. Kwa hiyo na wababa wa kiroho kwenu wapole.
Sawa. Sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa kile ambacho amekizungumza Baba Diki, nianzie mwisho nije mwanzo. Kwa mfano kwenye swala la kuoa, si ndio? Kwenye swala la kuoa. Hapa jamani, tunatamani sana vijana waoe. Tunatamani vijana waoe, lakini kabla ya kuoa kweli umefikisha vigezo vya kuoa. Umeelewa vizuri? Wewe umefikisha vigezo vya kufanya nini? Vya kuoa. Kwa hiyo kama unataka kuoa, wewe njoo kwetu. Sawa? Tupatie wazo lako. Kwa bana, kwa kweli wachungaji wangu mimi nahitaji kuoa. Na sisi tutakuuliza maswali ya msingi ili kusudi kukuona kweli wewe umefikia wakati na uko tayari kuoa. Kwa sababu kuoa kwa Mkristo ni tofauti sana na kwa mtu ambaye sio Mkristo. Kwa sababu kupitia kuoa kwako, kwanza kiroho chako kinaweza kikafa. Kwa hiyo hilo la kwanza lazima tuliangalie. Katika kuoa kwako kiroho chako kitakuwa salama. Lakini pia na maisha yako umejiandaaje, kwa sababu majukumu yanakuja kuongezeka. Umejipangaje katika haya majukumu? Kwa hiyo mahali pa kushauri tutakushauri, pa kukuelekeza tutakuelekeza vizuri kabisa, tena kwa upendo. Tutakupatia na uzoefu kidogo ambao tumekuwepo kwenye ndoa. Ni miaka 10 sasa kidogo nimesogea sogea. Mwenzangu pale namfukuzia sijui nitampataga sasa, maanake naposogea naye anasogea. Kwa hiyo na hata nje ya mambo ya kichungaji tutakushauri hata kwa uzoefu wetu ambao tumekuwepo kwenye ndoa. Umenielewa? Lakini kwa upendo kabisa. Sasa kwa mfano tukizungumza kwenye swala la mahari, si ndio? Humu ndani tuna vijana ambao wamefikia umri wa kuoa, chukulia kama 5 6 hivi. Na Michael akiwemo. Michael huyu ameoa huyu. Sasa vijana 6 7 upo nao kanisani. Na ukiangalia kiukweli nyumbani kule, yani kiuhalisia wao wenyewe wanategemewa nyumbani. Umeelewa? Wako kwa kujitafuta, lakini bado nyumbani wanawajibika, wanaona pale. Kwa hiyo nyumbani kule hakuna msaada. Sasa ukisema hapa wabebe vijana 5 6 kuwatolea mahari, kwanza wewe mwenyewe tu bado unajitafuta, unayapako tu wewe mwenyewe unayapambania. Alafu bebe na vijana 5 6 kuwatolea mahari. Inawezekana hiyo? Ushirikiano jamani.
Inawezekana.
Nyinyi mwacheni masiara.
Inawezekana.
Okay. Kwa ujumla sisi tutakuelekeza mambo ya msingi ya kufanya, na pale pa kufanya kwa uwezo wetu tutafanya. Umeelewa? Kwamba ndugu yetu bwana, kwenye mahali umeambiwa milioni 2, milioni 3, milioni 1, 500,000, 600,000. Okay. Mchungaji Frank bwana, mimi 20,000 itakuongezea kwenye nauli. Mchungaji Chuku, mimi bwana 100,000 mwanangu itakusogeza hapo ulipopeleza. Lakini sio kwamba uje utegemea mahali kwetu. Thubutu. Nazungumza mimi. Kwangu thubutu. Ni mwenyewe watoto nasomesha na mambo mengine yanikabili huko. Hata na mahali watoto 7 8 huku ni wabebe. Tutabebana pale ambapo inawezekana. Sawa? Na ndio maana hata kwenye maisha tu ya kawaida ukitoka kwenye masuala ya mahari na nini, hebu ni nani hapo, maana tumeshamaliza kipindi chetu. Hii haya mengineyo. Na hata kwenye masuala mengine, sawa?